Tutaifufua. Na unit tutaifufua, sawa. Nyingine, wajumbe wangu wa wazee mitaa, mabalozi mwajibike. Tumeambiwa kazi ni fupi. Madam OCS ni kumwita aje arrest apeleke mtu kule. You have information. Pula, Kazungu and the other teams. Ni mama OCS mpigie simu. Madam, anytime you call her utampata. Haki ya Mungu, hafungi simu yake, anasikiza kila mtu. Kwa hivyo once you have anything tukimpigia anawajibika. Tunamalizia wa mwisho ambaye ni tatu, lakini nitakupatia moja kwa sababu. Karibu sana.
Habari zenu tena. Kwanza nataka nimshukuru Mwawasi manake naona amekuja na kitabu hapa na mimi nilikuwa nimejipanga pia niongee, lakini kila akiongea na tick, akiongea na tick. Sasa umeyatendea haki maneno yangu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia nataka nimshukuru madam na wale wote ambao wamehusika kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kwamba usalama unapatikana. Manake sana unajua sisi watu wapenda kudili na mtoto kama amekosea, lakini kuna wakati pia ametenda vyema, lazima tufanye nini? Tumshangilie, si kweli? Manake wanasema chanda chema huvishwa pete. Sasa mimi nataka nizungumze point moja tu ambayo ni muhimu. Kwanza sisi kama shirika sana sana tuko baharini na masuala yetu yanahusiana na uhifadhi wa hizo sehemu za bahari, mikoko, na ukweli wa mambo kama alivyosema wazungumzaji, ikiwa na mzee wetu Hussein, huku kweli huwa ni njia ambayo inatumika na watu wengi. Tushakutana na watu wengi sana, pamoja na maiti. Mimi mwenyewe naweza nikasema si chini ya maiti tatu ambazo nimehusika kuzitoa na kuhakikisha zimeenda sehemu za sawa. Lakini nilikuwa nataka nisemeje, madam, kuna vijana katika hawa ambao wamekaa hapa, itakuwa si vizuri nikiwataja pamoja na chief, lakini ni reformist. Nikisema ni reformist inamaanisha walikuwa wako na dalili mbaya, lakini wamechukua mkondo mzuri. So nataka niseme hapa mbele yao leo kama Big Ship, wale vijana wa aina hiyo wote we have marked them, na ni baadhi ya wale vijana tukiwa na shughuli opportunity pia wao waone kwamba katika kuchukua hii njia ambayo walichukua, basi wametuwezesha sisi kama jamii tuishi vizuri. Faida amezungumza hapa akasema Ganaola ya kitambo ilikuwa nzuri, lakini hii Ganaola ya sasa ni vipi? Lakini mimi kwa ule umri wangu mdogo nimesikia kijana ni 18 mpaka 35. I'm happy to say I'm not a youth anymore. Lakini kwa ule umri wangu mdogo Ganaola nimeiona ikifunguka katika sehemu tatu. Kuna wakati crime was the order of the day. Mimi nikiwa mdogo, kuna rafiki yangu hapa anaitwa Wiza. Mamangu alikuwa anapika kemati kama livelihood ya kutusaidia. Siku moja tulienda kuuza kemati na huyu Wiza. Unataka niwaonyeshe ile Ganaola tuliyotokea ni wapi na ile tulionayo sasa ni wapi. Tulipofika pale na wakora wa sasa, madam, ni watoto. Wakati na huo ni mikora kweli. Hii Ganaola ni mkora ule ambao ukikutana naye hautafikiri kwamba huyu hawezi nifanyia kitu. Cha kwanza utajua kwamba huyu atasababisha. Wenyewe wanasema kusababisha. Tukaenda tukapata mijitu imekaa mahali. Ikatuambia wewe vijana mjooni na hiyo biashara yenu. Kwanza tukawa tumepanda. Na wajua wengine ni marehemu, wakasema wekeni hilo beseni lenu hapa. Hesabu hizo kemati. Tukazihesabu, wakasema ni pesa fulani, wakazilipia. Sikizeni tu ndio mjue mtaa wetu umebadilika tena kwa uzuri. Mimi sitaki kuongea kwa ubaya. So tuseme kwa mfano ni kemati 50, wakatoa shilingi 50, maana ilikuwa ni shilingi wakati na huo. Si ni kweli jamaa? Alafu akasema sasa tushazinunua zote lakini tunataka mtuongeze. Sijui kama tuelewana. Wajua mtu akinunua kama mahamri sita na wauza mahamri 100, waweza ukamuongeza moja maana hata kumleta. Lakini yule mtu akasema tunanunua kemati zote 50, si biashara yenu imeisha, sasa tunataka mtuongeze. Mwafikiri kulifanyika nini hapa? Wewe kama ndio utamuongeza nini wewe? Nilikuwa nauliza huyu ndio mkubwa wangu. Sasa tufanyeje? Tutoke mbio ama tufanye nini? Lakini mimi najaribu kusema kwamba Ganaola ilikuwa na crime ya hali ya juu sana kule tulikotoka. Watu wameuawa hapa hapa mtaani na wengine wakawa wanauawa, watu waletewa taarifa kwamba mnamjua dobi fulani amepigwa risasi ameuawa. Wengi tu wamekufa kupitia mikono ya bunduki. So mimi nataka niseme kwanza wale vijana ambao mmeamua kuchukua direction ambayo ni nzuri, tunawapongeza. Na langu la muhimu madam, mimi kwanza huu mkutano nimeuangukia, wacha niseme nimeuangukia, lakini sisi kama stakeholders muhimu ni vizuri hizi habari ziwe zinatufikia. We have a very good relationship na wazee wetu. Sikupata hata simu moja kutoka kwa mzee Na yule aliyeniambia pia akaniambia kwamba kuna mkutano wa usalama lakini ni saa 8. Sasa mimi nimekuja mpaka kwa Omari pale nasafishiwa viatu vyangu, ndio Omari ananiambia basi ule mkutano ni sahihi. Ikabidi nikimbie nije, lakini mengi yashazungumzwa. Mimi langu nataka niseme ni moja tu ambalo walanitatiza. Kwa maana wazungumzaji waliokuwa hapa they were very eloquent, wafasihi, fasaha, wanazungumza maneno ambayo huwezi sema hukuelewa. Lakini nataka niwachoree picha ambayo madam hata wewe utatusaidia. So ile event ilifanyika juzi, vijana kwa sababu ambazo wanazijua wao walishirikiana wakaleta hali ambayo si nzuri, wakaumiza tu baadhi ya jamii zetu. Alafu kukasemekana sasa kwa sababu hiyo kuna reki. Kuna nini? Sasa mimi niko nyumbani sasa twatia story na partner wangu. Ananiambia, maanake tulikuwa na incident pia, nikapigiwa simu kama saa 4 za usiku kama 2 days ago. Nikaambiwa kuna hali fulani, hebu respond. Nikasema wacha nitoke, lakini wakati natoka yule partner wangu ananiambia sasa. Ananiambia nenda vizuri kwa sababu huko nje siku nzuri. Nikamuuliza siku nzuri kivipi? Akaniambia kuna polisi. Sijui kama tuelewana. Hakuniambia kuna wahuni. Sijui kama tuelewana. Aliniambia kuna polisi. Hasa pamoja na yote, mimi nami pia na kichwa changu kibovu. Nikamwambia, ah, umenishangaza wewe. Kuna polisi hata si wahuni, maanake mimi najua ile shida tulionao ni ya wahalifu. Hii ya wahuni ni hii ya polisi ni gani? Akaniambia hata hujui ile reki inapigwa huko ni hali ya juu sana. So hapo ndio nilikuwa nataka nifanye mazungumzo yangu madam. Kwa sababu yule aliyekatwa mapanga ni sisi. Sisi wenyewe tayari tuko katika hali ya taharuki. Alafu polisi wakija, unajua yule muhuni hayuko karibu saa hiyo. Polisi akija anadili na nani? Na sisi. So aliyeumia ni nani? So mimi nataka niseme hivi madam. For me, nashukuru kwa kile kiasi Mungu amenijalia knowledge, najua tumetoka wapi na tuko wapi sasa kama serikali na kama nchi. Zamani hii ilikuwa inaitwa ni police force. Sasa hii ni police service. Unajua hivyo ni vitu viwili tofauti sana. Police force ni nguvu. Nguvu ndio ile ambayo ilikuwa wakati na huo kulikuwa na polisi moja mkubwa sana hapa. Wanamjua watu, sitaki kumtaja jina. Nimesema sitaki kutaja jina. Hata huyo unayemsema mimi, wewe pengine ulikuwa hujazaliwa. Anajua huyu. Yule polisi madam alikuwa akifika, una makosa, una makosa, wewe ni mchanga. That was police force. Mimi mwenyewe sikuwa napenda ile tabia. Na nasema hivyo kwa sababu mimi natoka katika family ambayo tuko na askari ndani. Na it's good that hata madam anamjua, ni mtu ambaye hata wameshirikiana katika njia moja ama nyingine. My brother has never shown me that thing. Katika maisha yake yote, he served for almost 20 plus years. Kwa nini polisi? Kwa sababu mimi my understanding ni kwamba polisi wamekuwa trained, they understand how to detect crime, kwa sababu hii intelligence iko ndani yetu hapa madam. Hao watu wako na habari. Kulipotokea tu ile crime tulipata simu simu nyingi, na hata naamini kuna maneno si ya kuzungumza mbele ya kamera. It's good that we will find a way of creating that confidence, alafu tuwaite hawa systematically. Watakwambia madam. They will tell you kwanza, mbali na yote ni vizuri mkutano umefanyika, kuna watu wanaishi mahali fulani kikundi na hatujui hao watu walikuja vipi hapo. Kwa sababu tuko na landlords hapa. Kuna watu wamepangisha watu tu wanaishi wengi wengi tu na business yao haiko clear. So those are the things ambazo haziwezi zungumzwa mbele ya kamera. So mimi nilikuwa nataka kusema wakati crime imetokea kama hivi, wale ambao tuko na shida nao tuko na shida nao tayari, lakini wakati polisi wanataka kurespond, tunataka wa exercise caution, kwa sababu sisi raia saa zingine tunajipata katika hali ngumu. Sasa mimi nimepigiwa simu, kuna mgonjwa, na ndio nipigiwe simu ni kwa sababu mimi nilikuwa ndio mtu wa muhimu sana katika kumrespondia yule mgonjwa, na sasa hii hata bibi yangu ananiambia usitoke, maana kuna polisi. Sijui kama mwaiona hiyo hali. So kidogo inatuacha katika hali ngumu, alafu inatufanya relationship yetu na polisi inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo madam, mimi nilikuwa nataka tu nisisitize hapo, let's build a cordial relationship. Ndio hawa watu tutaenda tuwa pinpoint madam, na we will pick all of them. Thank you very much.
Pigia Hasani makofi. Hasani, asante. Madam kwa ofisi iko wazi. Hata mimi nitakujoin tukae kikao tule zile kaimati zenu bado zapikwa, mlishafunga kaimati kuuza, ushakuwa mtu mzima.